And Mr. Speaker, before niingie kwa mada, nataka tu nishukuru kwa mafollowers wangu wote, wale marafiki wangu ambao wako UK, wale ambao wananisupport kwa homecoming yangu ya nyumbani. Sina budi ya kusema ya kwamba nyinyi mumenishika mkono na mnaendelea kunishika mkono, na mimi ni wenu na nyinyi ni wangu, nyinyi ndio matajiri wangu, kwa sababu mmeona nimekataa kujoin serikali ya ukateli, serikali ya ukatili. Na nimesema na narudia, Mr. Speaker, mimi hii serikali nitaipinga mpaka 2027, na ninaweza ipinga hata nikiwa na kwa kaburi ndani, nitapinga nikiwa hapo ndani. Mr. Speaker, nataka tu nirudishie wale masapota wangu shukurani, kwa sababu nilikuwa na budget ya 50,000 lakini wameniambia hiyo ni kidogo, wananipea budget ya 100,000, watu wakule wakunie na waende na pesa ingine. So Mr. Speaker, hiyo mimi nataka kushukuru watu wa US, wale masapota wangu, kumbe sijawapoteza, bado wananipenda, na hiyo upendo ndio maana mimi nasema I Nuru Maloba Okanga niliswea na naendelea kuswea ya kwamba nini ifanyike, liwe niliwalo, mtu akufe, mvua inyeshe isinyeshe, niko nje ya serikali, niko kwa upinzani. Hapa ndio nakaa kutafuta kiti ya 2027. Ukiona mtu ako kwa serikali ndani, yeye hataki kusimama, yeye hataki kitu yoyote, na yeye ni comedian. Mr. Speaker, nitaingia kwa mada. Nimeona mada wakichanganua hapa mambo ya Ruto na Gachagua. Mr. Speaker, safari imeanza. Na hii Mr. Speaker, tunawashua. Mimi kama Nuru Okanga ninaongea na usujaa na ujasiri nikijua venye ground imekaa. Mr. Speaker, kura ni hesabu. Hesabu yako itakupea kura. Mtu mwenye alifanya Ruto akawa president ni huyu saa hii wanaita Mbutalukalu, huyu Gachagua, huyu wa mtu wa Mlima Kenya, huyu Gachagua. Mr. Speaker, saa hii ukipiga hesabu ya kura ndio nikwambie Ruto anaenda one term. Kule Western Natembeya amefunga na kule hakuna mchezo. Saa hii watu wako chini ya maji. Wacha bunge zivunjwe, tusimame juu ya magari, tumetokea kwa rufu juu. My friend, ile siasa tutapepeta. Hata Ruto anasema ati hatapeana sword, atapeana kama kura haijaisha, atakuwa amepeana. Hii atapeana penda asipende, kwani sword ni ya familia yake. Hiyo ni taksi yetu ya Kenya. Venye Uhuru alimpea ndiye atatupea, apende na akicheza na hiyo sword ICC, yeye na soprano yake Hague waende. And Mr. Speaker, mimi nakupigia hesabu Simbo. Western saa hii tumekuwa tukilelewa na baba ya kambo na watoto wameshakomaa. Ukienda kurithi bibi ya mtu na watoto wakomae na wakwambie wewe kanyaga sio baba yetu, utaenda, utaenda, utaenda. Narudia kwa sababu niko na uchungu. In Western tumekuwa tukilelewa na baba wa kambo, na raundi hii tumezaa baba na watoto wamesema hatutaki baba ya kambo, tunataka baba wa boma rili, na baba yetu ni George Natembeya. Na huko Western tumeshafunga. Mr. Speaker, ukienda hapa Ukambani, Kalonzo ameshafunga na kameisha. Mount Kenya, Gachagua amefunga kameisha. Kisii, Matiang'i ameingia na amechangiwa pesa akapewa ndege ya zawadi ya kampeni 2027. Kisii amefunga, kumaanisha kura za Nyanza kama zilikuwa 2.8, Wakisii alikuwa anamwaga pale, Wakisii amejitoa.
Hata Nyanza tumefunga.
Sasa Nyanza wamefunga, tunajua wamefunga.
Hiyo hatujalishi kwa sababu last year, last election 70% kura ililala 800, na hiyo 800 ingetoka Raila Odinga angekuwa president. Sisi hatuna wasiwasi na nyinyi. Mr. Speaker, kura ambayo inakuja, mimi kama Nuru Okanga nimeshika Western number 5, na mimi nia yangu kubwa, mtu mbaya kwa hii serikali sana, nitajikakamua kumark ni Faruku. Faruku ndio na mark, na akipatikana kwa boksi na nia mbaya, sweru chini, mpira iende, yeye abaki. So Mr. Speaker, mimi nataka niseme hivi, saa hii Kenya kila mtu anasafu, hakuna maisha ya Mluya, hakuna maisha ya Mjaluo, hakuna maisha ya Mkamba, hakuna maisha ya Mkikuyu. Maisha ni maisha. Venye imenifinya mimi ndio venye imefinya yule mwingine. Na mimi nataka niombe majenzi na millennial ama millennial na maalifa wote, muende mshika ID, msipige hapa. Kuna wengine maactivist hapa wanapanua mdomo Ruto 10 bila break, mwambie weka ID kwa meza, hana. Enda mshike ma ID, hiyo ndio silaha yetu 2027 kikatiba. Kikatiba tunaruhusiwa kutoa Ruto 2027. Saa hii tunafanya tu mchezo, saa hii tuko home up. Timu bado haijapangwa mzuri. My friend, timu itakuwa imepangwa. Mnaona pale George na nani Matiang'i flag bearer, George Natembeya deputy president. Sasa wewe nikuulize, George Natembeya kuwe deputy president, Matiang'i akuwe flag bearer, wewe unaweza ona Western tuweke kura milioni 8 mahali tunaenda kuhangaika tupoteze jackpot. Hata pia sisi Waluhya raundi hii tuko na jackpot yetu. Mambo ya Musalia na Wetangula Western tumeweka X.
Mwenye ako na kifunguo, mwenye ako na
Mwenye ako na kifunguo ya Western, ukipiga hodi, pigia hodi kwa Natembeya na pigia hodi kwa Nuru Okanga, na kama sio hivyo kiboko kiboko itatembea. Mr. Speaker, nikisummarize, nataka niambie vijana wenzangu mayouth, mimi wanasema hii Kenya naheshimu vitu ngapi? Mbili.
uji moto.
Naheshimu njaa, hiyo ni mbaya sana, na naheshimu tu Raila Odinga. Hao watu wengine na others. Kifo ni kawaida, Biblia inasema kuzaliwa ni bahati, kukufa ni lazima. Mr. Speaker, kwa nini nasema naheshimu Raila Odinga? Raila Odinga ni daktari wa siasa hii Kenya, na Raila Odinga ni captain na ni kocha. Wewe hata hauna kitu ya kuibiwa.
Order. Onge ng'ama ofuwo Kenya ka.
Mr. Speaker, nataka niseme Ruto anashikisha Raila Odinga handball, na tuliona jana Ruto ndiye alituma Raila Odinga aende uongelee mambo ya Adani, na yeye mwenyewe hakuongelelea. Ruto mwenyewe ndiye alicancel deal ya Adani. Kwa nini anashikisha baba handball? Yeye anataka kujua Wakenya wanaongea nini kwa social media. Adani ilikuwa mbaya kwa sababu yule Muhindi alienda Amerika akashikwa akafungwa. Amerika hawapendangi watu corruption. Corrupt watu Amerika hawapendi corrupt. Au hiyo ndio kitu anachukia. Na ndio unaona askari wa Amerika mshahara yao ni kubwa kuliko uhuru wetu wa Kenya huru. Utu tuskari twa Kenya tuombaomba utu. Mr. Speaker, when I'm summarize, hii government imeoza. Tusemezane ukweli, government imeoza. Mwingine amesimama hapa, mtu mwenye ako na akili, mtu mzima ako na ndevu, wanasema ati Ojwang alitolewa kule nini Homa Bay akakuja kuuliwa, ati Mkikuyu mwingine pia akaenda pale town apigwe risasi achangiwe pesa.
Huyo hana mtoto.
Hawa ndio watu wendazimu, inafaa tupeleke Mathare.
Hana mtoto huyo.
Yule jamaa Mr. Speaker alikuwa kwa biashara anauza mask, na askari akamthreaten, akamsukuma, akapigwa risasi.
Hakuna mtu anaendanga town apigwe risasi, Mr. Speaker. Tunapoongea mambo ya nchi, mambo ya usalama, usalama imedorora katika nchi yetu ya Kenya. Tangu Ruto aingie kwa serikali, usalama imedorora. Tangu Kasongo achukue uongozi, usalama imezoroteka. Kila mahali mauaji, mahali mauaji, magunzi. Jana nilioje news nikasikia kulia, magunzi wamepewa 50-50 na umevunjwa mguu, umevunjwa mkono, mwingine analia sehemu nyeti ilivutwa kwa 50 bob. 100 watu wawili, Mr. Speaker, surely 100. Yaani hii serikali ndio mimi nasemanga, Ruto, mimi nataka nikupee advice for free. Wewe endelea na hiyo tabia unafanya na hizo vibaraka zako. Saa hii Ruto amefunga, amechukua mawe, Mr. Speaker, akafunga kamba, akafunga sehemu nyeti ya wanaume. Sasa ukifanya hivi anavuta, unarudi unasimama. Inauma. Hiyo ndio kitu Ruto anafanya. Na hiyo fanya tu kwa saa hii tumekupea nafasi. Lakini 2027 tutakumark one on one. Mahali unaenda tuko na wewe. Ukikohoa tunakohoa. Wewe na msamaras, saa hii mimi nakuashua. Saa hii Raila Odinga akitoa mikono yake hivi, Ruto anaanguka chini pungulu. Mtu mwenye amepea Ruto ujeuri ni Raila Odinga. Na Raila, saa hii hata Raila akikohoa, Ruto asema hey, umeniita. Raila hata akienda haja ndogo ile ya kupumua nyumba, umeniita. Hata akienda kujisaidia kukojoa, Ruto ati umeniita nikuje. Yaani Ruto hajiamini kama alichukua government. Na mwenye anaongoza, mwenye anasaidia Ruto kuongoza Kenya ni Raila Odinga. Na tunaomba baba hapo mbele ajitoe, tuone kama Ruto atatambua kampeni yake. I rest my case and I am not doubting anything.
Thank you very much.